Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kuendelea hapo jana kwenye uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ambapo kama tunavyofahamu klabu ya soka ya Simba walikuwa wakialika Lipuli FC kutokea pale mkoani Iringa, na Simba hatimaye ikaweza kuibuka na ushindi mnono kabisa wa jumla ya mabao 4-0. Hassan Dilunga HD akiweza kufunga mabao mawili kwenye mchezo huo, bao la kwanza la penalty, lakini pia akaweza kufunga bao dakika za mwishoni. Lakini pia kama tunavyofahamu Francis Kahata Nyambura ndiye alifungua account kwenye mchezo huo kabla ya Meddie Kagere kuweza kufunga bao la pili na la tatu likafungwa na Hassan Dilunga kwa mkwaju wa penalty kabla ya lile la mwisho kuweza kukwamishwa kwenye kimya. Kwa hiyo Simba kaweza kupata ushindi mnono kabisa wa jumla ya mabao 4-0 ikiendelea kukwama kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, taarifa nyingi ama tetesi nyingi zikiwa zikimhusisha Clatous Chama kutokana na uwezo ambao ameweza kuonesha kwenye mchezo huo. Kama tunavyofahamu, Clatous Chama kidogo alikuwa down kwenye mechi kadhaa zilizopita chini ya Patrick Aussems, na tunaweza kuona mashabiki wengi walikuwa wakimshambulia na kumwattack kwamba uwezo wake umepungua sana na amekuwa akionyesha juhudi ambayo haziridhishi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kimemfanya Clatous Chama awe alert ama awe kwenye red light katika klabu ya soka ya Simba, na taarifa nyingi zilisema kwamba amekuwa ni mtu wa starehe sana kwenye jiji la Dar es Salaam na akiwa hazingatii mazoezi sana, na pengine walikuwa wanahusisha angeweza kuachwa ndani ya kikosi cha Simba kutokana na situation ambayo ilikuwa. Kwa hiyo Clatous Chama zile kelele za mashabiki ni kama aliweza kuzisikia hivi na akaanza kufanya kazi kwa juhudi na kutaka kurejesha kiwango chake ambacho alikuwa nacho kwenye msimu uliopita ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kimeanza kuonekana mapema tu baada ya kelele hizo kuweza kuwa zimepigwa sana kwenye vyombo vingi vya habari, zile stories za kuwa amekuwa mlevi sana kwenye maklabu hapa nchini Tanzania, lakini pia stories za kwamba anakula sana bata na vitu vingine kama hivyo vilikuwa vikitambaa sana kwenye vyombo vya habari, hasa magazeti ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Clatous Chama ni kama aliwasikia ama mwenyewe aliamua kuanza kufanya kazi kwa juhudi sana na kuhakikisha kwamba anaweza kurejesha kiwango chake mahali ambapo kilikuwepo ama kuzidisha zaidi ya kile ambacho anaweza kukifanya, na ni sababu kubwa iliweza kufanya Patrick Aussems kuweza kuondolewa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na kushindwa kuwasimamia kina Clatous Chama na wachezaji wengine ambao wanasemekana walikuwa hawakai kambini kutokana na sababu zao mbalimbali binafsi. Kwa hiyo baada ya kuletwa sasa kwa kocha mpya Sven Vanderbroeck, inaonekana kama hivi Chama ameanza kuzaliwa upya na kuonesha kile ambacho Watanzania wengi ama wanasimba wengi walikuwa wakikitarajia kutoka kwa Clatous Chama ambaye ni Mzambia huyo ambaye alitokea pale Lusaka Dynamos kuja hapa nchini kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo at the end of the day tunaona Chama akiwa kwenye ubora wake sana kwenye mchezo wa kombe la Azarsports Federation Cup. Tuliweza kuona ule mchezo ambao Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 6-0. Chama aliweza kuonesha performance nzuri sana akitoa assist, lakini pia akifunga bao kunako dakika 19 kwenye mchezo ule. Japo watu walikuwa wakisema kwamba usiweze waamini sana performance ambayo alionyesha Chama siku ile kutokana na timu ile kuwa ndogo, timu inashiriki ligi daraja la kwanza. Lakini sasa tumemwona jana kwenye mechi dhidi ya Lipuli akionyesha uwezo mkubwa sana, zile accuracy passes zake, kunyumbulika kwake, ile ball control, ball balance, ball techniques zote Clatous Chama ni kama amezirudisha hivi upya kwenye ubora ambao unahitajika, na ni kitu ambacho wanasimba wengi wamefarijika sana kumuona Clatous Chama kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanasimba wengi wanajivunia kutokana na record na history ambayo ameiandika msimu uliopita ndani ya kikosi. Kwa hiyo ilikuwa sio jambo zuri sana kuweza kumshuhudia Clatous Chama akishuka kwenye kiwango ambacho amekuwa nacho. Kumbuka Chama ndo mtu ambaye alikuwa amefanya mambo makubwa kwenye msimu uliopita akifunga mabao ambayo yalivusha Simba hatua ya makundi, yakaivusha hatua Simba hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanasimba wengi walikuwa wanaumia na kuhuzunishwa kwamba Chama inakuwaje anapoteza uwezo wake ndani ya kikosi, wakati wao wanaamini kwamba ana uwezo ambao unaweza kuilift Simba Kutokea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunamuona sasa Clatous Chama chini ya Sven Vanderbroeck ambaye ameshawahi kufanya naye kazi wakati akiwa kwenye timu ya taifa ya Zambia. Sasa wanakuja kurenew ile kazi ambayo walikuwa wakiifanya Zambia, wanakuja kuifanya ndani ya klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, na tumeona jinsi ambavyo Sven Vanderbroeck anamtumia kwenye dimba la juu pale mwisho. Kama tunakumbuka msimu uliopita alikuwa Chama anatumika kwenye dimba la kati, lakini inapofika zile dakika za majeruhi majeruhi anapunguzwa mtu kama Emmanuel Arnold Okwi, alafu anasogezwa Chama juu pale anakichafua zaidi. Kama mechi ya AS Vita utakumbuka alitolewa Okwi, alafu Chama akasogezwa juu pale akaanza kukichafua dimba la juu pale. Watu walifurahia show mwanangu, show ilikuwa show kweli kweli. Kwa hiyo tunaona Chama amerudia sasa ule ubora wake. Kwa hiyo tunavyofahamu sasa mechi zinazofuata, kuna mechi dhidi ya KMC, alafu kuna mechi dhidi ya Ndanda. Baada ya hapo tarehe 4 pale uwanja wa Taifa kinawaka. Kwa hiyo tunajua tarehe 4 itakuwa sio show ya kitoto, na tunavyofahamu mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini pia huu moto wa Simba ambao umeanza nao sio moto wa kitoto, utaweza kuongeza ari na nguvu kwa wachezaji na pamoja na mashabiki pia kuhakikisha kwamba wanaweza kujitokeza kutafuta ushindi kwenye mchezo huo ambao tarehe 4 utachezwa katika uwanja wa Taifa kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama tunavyojua Yanga juzi ilidondosha pointi pale mkoani Mbeya, lakini pia ina mchezo mwingine na Tanzania Prisons siku ya Jumamosi, na taarifa nyingi sana zimetoka. Ukiona uwanja wa Sokoine pale umeharibika sana kutokana na show ile ya Wasafi ambao walikuwa wakifanya jana kwenye siku ya Christmas. Kwa hiyo tunaweza kuona inaweza ikawa changamoto sana kwenye mechi hiyo, japo hatujui nini kitatokea, lakini uwanja umeharibika sana sana sana. Sijui kama wataweza kupata kile ambacho wanayanga wengi wanakitarajia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto nyingine kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, lakini at the end of the day changamoto hizi hazihusiani kabisa na mchezo wa tarehe 4 Januari dhidi ya Simba. Kwa hiyo show inayosubiriwa sasa, kama Chama kweli ameiva, amerudia ule ubora wake, basi tarehe 4 ndo wana Simba wengi watamvulia kofia na kujudge kile ambacho Clatous Chama anaweza kukionesha ndani ya kikosi cha mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club. Hebu wewe nipe comment yako kutokana na mechi hizi mbili ambazo Sven Vanderbroeck amekiongoza kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unamwona Chama akirejea kwenye ule ubora wake ambao alikuwa nao msimu uliopita, ama unaona bado anatakiwa aongeze juhudi, ama utamjudge kwenye mechi ya tarehe 4? Niachie comment hapo chini.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.